Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ni siku nyingine tena Mungu ametupa, tunamshukuru sana. Tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu tendo jema au matendo mema. Jambo wasilolijua watu wengi kuhusu tendo jema au matendo mema. Jana nilikwambia kwamba kukemewa, kukaripiwa, kuonywa, kukosolewa, hilo pia ni tendo jema, kwa sababu kuna watu ambao wao wanadhani tendo jema ni kusifiwa tu, ni kupongezwa tu, au ni kupewa vitu tu, lakini hawajui kuwa hata kukosolewa, hata kukemewa, hata kuonywa, hata kukaripiwa pale wanapopotoka pia nalo ni tendo jema. Leo ninaendelea hapo hapo. Jana nilikuwa naongea na yule mtu ambaye alikuwa haelewi kwamba kukosolewa na kuonywa na kukemewa pia ni tendo jema. Lakini leo ninaendelea tena kuongea katika eneo hilo hilo, ila sasa ninaongea na yule anayefanya tendo hilo jema la kukemea, la kuonya, la kukaripia. Kwa hiyo unapokuwa unaonya, unapokuwa unakemea, unapokuwa unakaripia, unapokuwa unakosoa mambo ambayo hayako sawa, kuna mambo mawili ambayo lazima yatatokea katika kuonya kwako. Kuna mambo mawili au matatu, mawili au matatu. Jambo la kwanza, unaweza ukashangaa hao unaowakemea wanaweza wakakutukana, wanaweza wakakutesa, wanaweza wakakusumbua, wanaweza wakakufanyia vitimbi au fitina za kila namna, au wanaweza wakakusingizia kwa kila namna. Wanaweza wakakusingizia mambo hata ambayo hujatenda, ili mradi tu wakukomoe, wakukele, wakuuzi, wakukatishe tamaa. Lakini kwa kuwa tumeumbwa ili tutende matendo mema, haitakiwi kukata tamaa, haitakiwi kuacha kutenda mema, kwa sababu kukemea, kuonya, kukaripia, kukosoa ni neno la Mungu. Mungu ameagiza. Kwa hiyo Mungu, kama nilivyokuambia jana, Mungu hamwagizi mwanadamu atende tendo baya, anamwagiza mwanadamu atende tendo jema. Kwa hiyo kukaripia anayekosea, anayefanya vitu vya hovyo, kumkaripia ni neno la Mungu, kwa sababu lengo lako ni kutaka arudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaangalia maeneo kadhaa. Tunataka kwanza tuangalie katika Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 17. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa hiyo Mungu anasema maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema kuliko kuteswa kwa kutenda mabaya. Kwa hiyo kama watakusingizia, kama watakuonea, kama watakufanyia vitimbi, watakufanyia fitina ambao umewakaripia au umewaonya au umewakemea au umewakosoa kwa mabaya maovu ambao watu wanayatenda, basi ukipata mateso kwa sababu ya kutenda mema, Mungu anasema ni heri. Anasema hivi, anasema maana ni afadhali kuteswa, anasema ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema. Kwa hiyo ukiwa unateswa kwa sababu umetenda mema, Mungu anasema ni afadhali kuliko uteswe kwa kuwa umetenda mabaya. Kwa hiyo unapokemea, unapoonya, unapokosoa, kwa hiyo jua kabisa watu wanaweza kukupongeza kwa sababu umefanya jambo jema, lakini pia wapo watu ambao wanaweza wakakutesa, wakakuumiza, wakakufanyia vibaya, hata kukuua pia, kwa sababu umewakemea. Ni tendo jema vile vile, halijabadilika, bado ni tendo jema vile vile, lakini kuna matokeo mawili ya tofauti yanaweza katokea kwako ambaye unafanya matendo mema. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Matendo ya Mitume sura ya 2. Huyu alikuwa ni Petro. Alikuwa ni Petro. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 37. Lakini ili kwa uelewa zaidi unaweza kusoma kuanzia sura ya 2 kuanzia mstari wa 14, ila kwa ajili ya muda nasoma kuanzia mstari wa 37. Petro, Matendo ya Mitume Sura ya 2 mstari wa 37 na kuendelea, anasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema hawa watu walihubiriwa, waliambiwa makosa yao, waliambiwa mlivyofanya sio sawa, mmefanya jambo baya, mmefanya jambo baya sana. Kwa nini? Jambo baya lipi? La kumuua Yesu ambaye alikuja kwa ajili ya kuwakomboa, kwa ajili ya kuwasaidia. Na ukisoma hapa katika kitabu cha hii ya Matendo Mitume sura ya 2 hii katika mstari wa 23, nianzie mstari wa 22. Anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua. Kwa hiyo anawaambia kosa lake, anasema ninyi mlimsulubisha mkamua. Kwa hiyo aliwaambia makosa yao, alikemea ule uovu ambao waliufanya. Lakini baada ya kukemewa, baada ya kuambiwa makosa yao, ndio katika mstari wa 37 anasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema.